Kabisa kama Judith Wambura Mbibo.
Okay.
Bwana anafahamika zaidi kwa jina la kisanii kama Lady Jaydee. Amezaliwa mkoani Shinyanga tarehe 15 Juni 1979.
Mm.
Ni mwanamuziki wa Bongo Flava na Afro Pop kutoka nchini Tanzania. Sasa hapo nina swali ambalo baadaye nataka unifafanulie vizuri, maana mara nyingi tunasemaga tu Bongo Flava, lakini utasikia mimi anafanya Afro Pop, anafanya R&B, anafanya muziki wa namna gani?
Mm.
Kwa hiyo nataka utufafanulie vizuri baadaye.
Huh?
So amezaliwa tarehe hiyo nilivyokuambia, mwaka 1979 akiwa na umri wa miaka 40 na kitu mpaka sasa hivi 5 6 hivi tunaikimbiza, si ndivyo?
Okay. Inaenda hiyo.
Ehe, asili yake ikiwa ni Mkuria.
Ah, Musoma hiyo.
Msomo moja hiyo.
Mara Tarime hiyo.
Na aina ya muziki anaofanya ni R&B, Bongo Flava na Afro Pop.
Kwenda. Okay.
Na yeye alianza zamani huko kwa kuimba kwaya, unaona, lakini studio ambazo aliwahi kuzifanyia mwanzoni kabisa akiwa anaanza anza ile ni MB Records, FM Record pamoja na Bakunde Production.
Oh yeah. Okay.
Unaijua hata moja hapo au umetoka kapa?
Yeah. MD Record kwa Master J. Nadhani Master J ni miongoni mwa producers ambao Lady Jaydee ni kizazi chake na ni zao lake. Yeah.
So kwa miaka hiyo bwana alishirikiana na kina Professor J kutoa mangoma makali na kina Juma Nature, lakini pia kina Q Chilla na Mwana FA kipindi hiko bwana akiwa kwenye
Okay. Na FA hapo nadhani anavunja record. FA ndio msanii pekee ambaye amefanya kazi nyingi sana na Lady Jaydee.
Okay.
Yeah.
Hiyo unatupa exclusive unajua.
Alafu naijua hiyo.
Kweli? We
FA unajua kwa naamini msanii wa kike ambaye anahisi anaweza kukop naye na kufanya kazi nzuri kwa ni Jide.
tu.
Mpaka ambapo alikuja kufanya kazi na Lina.
Okay. Baadaye sana.
Baadaye sana ndio akaja Vanessa.
Okay.
Lakini huko nyuma alisha kufanya kazi na binti mmoja ambaye alikuwa sio msanii, alikuwa ni dada yake na Paulina Zongo. Paulina Zongo tunamjua wote, alikuwa ni member wa East Coast Team. Kwa ni miongoni mwa watu ambao pia alifanya nao kazi, lakini yeye alikuwa anaamini Jide ndio mtu ambaye atakiwa kufanya naye kazi.
Kwa bwana FA kwa upande wa wasanii wa kike alikuwa na target kabisa, najua watu wa kufanya nao ni hawa.
Sababu alikuwa anaamini. Yeah. Jide, yeah.
Okay? Kwa maisha ya awali ya Judith Wambura, unamfahamu kama Jide, si ndivyo? Alizaliwa na Martha na Lamek ambaye ni Lamek Sambula Mbibo ambao ndio wazazi wake.
Mm. Okay.
Alianza kuimba akiwa na umri wa miaka 7 tu, alianza kuimba kanisani. Sasa nitajia haraka haraka hapo wasanii ambao mara nyingi bio zao zinakuwaga like mimi nilianza kuimba kanisani na hivyo.
Okay.
Barnaba ingii kweli hapa?
Benaba. Nandi.
Nandi ya.
Nandi anaingia.
Okay.
By the way, kuna bidada anaitwa Malisa. Safi pia anaingia hapo.
Na yeye anaingia hapo.
Eh. Barnaba anaishi na anaingia.
Sasa okay.
Mm.
Sasa baada ya kumaliza shule, Lady Jaydee aliwahi kufanya kazi katika moja ya chombo cha habari hapa Tanzania.
Yeah.
Kabla hajawa mwanamuziki alishawahi kuwa mwanahabari huko. Kwa hiyo usiendeende kichwa kichwa na unampiga interview.
Mmoja wa wasanii wagumu sana kufanya naye interview.
Unajua?
Yeah,
Hata interview zake unaona kabisa zimenyoka.
ni adimu kwanza. Mm.
So shughuli zake za muziki alianza kujibebea heshima katika medani ya muziki kunako mwaka 2000 baada ya kutoka albamu yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la Machozi ya kuzaliwa kabisa kama Judith Wambura Mbibo.
Anachokifanya.
Bwana anafahamika.